Eh bana, mambo vipi kama kawa, mimi ni Lil Ommy the MVP, half man half amazing, king of interviews, TZ most wanted, you already know, huh? Tunakutana tena, it's another week my people. Actually ni weekend na kuletea ngoma 10 kali ambazo zimesikilizwa sana kwenye Audiomack. Ni Audiomack Top Songs na hii ni wiki ya pili ya mwezi wa 9 September 2021. You wanna know? You wanna find out ngoma gani iko nafasi ya juu wiki hii, nani kapanda, nani kashuka, nani kaingia na nani katoka. Ngoma hizi hapa zinatokana na vote zenu. The only way ya kuweza kumpigia kura msanii wako ni kupakua app ya Audiomack kwenye simu yako ya mkononi au unaingia kwenye audiomack.com then stream, stream, sikiliza mara nyingi zaidi kumfanya msanii wako ashike nafasi za juu. The more you stream, the more ngoma inafanya vizuri. Nafasi ya 10 wiki hii hapa inamkuta Chike yuko na Simi, ngoma inaitwa Running to You. Hii hapa ngoma waliiweka kwenye akaunti yao ya Audiomack ambayo ni verified, actually ni account ya Chike verified. Ilikuwa ni Februari 12, 2021. Ngoma ina plays milioni 20. Damn, yes. Hii hapa ngoma imetoka muda kidogo, mwezi wa pili hapa, lakini imerudi kwenye nafasi ya 10 wiki hii kwa sababu imekuwa ikisikilizwa sana, labda kwa sababu girls warembo wamekuwa wakiipenda sana. Hata nyinyi washikaji sometimes unaitumia hapa ngoma kama dedication kwa watoto wazuri, right? The more you stream the song, inashika nafasi za juu. Nafasi ya 9 inamkuta Toto Tundu, Toto Bad, Marioo na ngoma yake Wow. Hii hapa ngoma iko ina wiki kama tatu hivi kwenye hii hapa chart, imekuwa ikipanda ikishuka. There was a time ilienda mpaka nafasi ya 5. Wiki hii hapa Marioo yuko na ngoma yake Wow, iko nafasi ya 9. Marioo aliweka kwenye akaunti yake ya Audiomack ambayo ni verified, ilikuwa ni Julai 30, 2021. Ngoma ina plays 321,000. Nafasi ya 8 inamkuta Chui Rayvanny V Vanny Boy na ngoma yake Sweet, yuko na Gucci all the way from Nigeria. Ngoma ina plays milioni 1. Rayvanny aliweka kwenye akaunti yake ya Audiomack verified, ilikuwa ni Julai 28, 2021. Nafasi ya 7 inamkuta tena Otile Brown na Jovial, ngoma inaitwa Such Kind of Love, ina plays milioni 1 na waliiweka kwenye akaunti ya Audiomack, actually ni akaunti ya Otile Brown ambayo ni verified, ilikuwa ni Mei 19, 2021. Nafasi ya 6 wiki hii inamkuta Teacher Konde Boy Harmonize na ngoma yake Teacher, ina plays 178,000. Harmonize aliweka kwenye akaunti yake ya Audiomack ambayo ni verified, ilikuwa ni Agosti 27, 2021. Nafasi ya 5 wiki hii inamkuta Diamond Platnumz yuko na Mapara A Jazz Ntoshi Gaz kwenye akaunti yake ya Audiomack ambayo ni verified. Diamond Platnumz aliiweka Julai 15, 2021. Ngoma hii hapa ina plays milioni 1. Ngoma hii hapa last week ilikuwa iko kwenye nafasi ya 4, wiki hapa imeshuka mpaka nafasi ya 5. Imekuwa ikiingia na kufanya vizuri. There was a time ilienda mpaka nafasi ya kwanza namba 1 hiyo ya Diamond Platnumz. Nafasi ya 5 wiki hii imepoteza nafasi moja. Nafasi ya 4 inamkuta African Boy Jux na ngoma yake mpya inaitwa Sina Neno. Hii ngoma Jux haiweka juzi tu hapa, actually ilikuwa ni Septemba 8, 2021 kwenye akaunti yake verified ya Audiomack, ina plays 74,000. Yeah, kwa sababu it's a brand new record, ngoma mpya kwenye wiki ya pili ya mwezi wa 9, ngoma hii hapa imeshika nafasi ya 4. Nafasi ya 3 wiki hii inamkuta Alikiba yuko na Maudi Elka, aliiweka kwenye akaunti yake ya Audiomack verified. Alikiba, hii ni Songi Songi Remix, ina plays 494,000. Hii ngoma imekaa kwenye chart kwa wiki 3 mfululizo, imekuwa ikienda nafasi ya kwanza kama utakumbuka wiki 2 zilizopita, ikaja ikashuka ikawa nafasi ya pili, imekaa kwenye nafasi ya pili kwa wiki 2 mfululizo, wiki iliyopita na ile wiki nyingine iliyopita. Wiki hii hapa imepoteza nafasi moja. Songi Songi Remix iko nafasi ya 3 wiki hii. Nafasi ya pili ambayo ikakaa nafasi ya kwanza mfululizo, Diamond Platnumz na ngoma yake Naanzaje, wiki hapa imeshuka na yenyewe nafasi moja. Naanzaje Diamond Platnumz imeshuka nafasi ya pili wiki hii, imepoteza nafasi moja. Last week ilikuwa iko nafasi ya kwanza, na wiki ile iliyopita ya mwezi wa 8 ambayo ni wiki ya mwisho wa mwezi wa 8 ilikuwa iko nafasi ya kwanza pia kwenye account ya Audiomack ya Diamond Platnumz ambayo ni verified, aliiweka hii ngoma, ilikuwa ni Agosti 23, 2021, mpaka sasa hivi ina plays 694,000. And at number 1 this week, guess who's at number 1? Ingizo jipya, ngoma mpya imeenda mpaka nafasi ya kwanza, Marioo na ngoma yake mpya inaitwa Beer Tam. Ngoma kaiweka juzi tu hapa kwenye akaunti ya Audiomack, ilikuwa ni Septemba 7, 2021. Marioo kaiweka kwenye akaunti yake ya Audiomack ambayo ni verified. Ngoma hii hapa ina plays 81,000, na kwa sababu ni ngoma mpya lakini imeenda mpaka nafasi ya kwanza. Beer Tam ya Marioo Nafasi ya kwanza this week, wiki yake ya kwanza kwenye chart, wiki yake ndo kama imeingia hivi, ingizo jipya na imeshika nafasi ya kwanza, kumfanya msanii unayempenda, your favorite artist, ashike nafasi za juu kwenye Audiomack Top Songs. Download the app ya Audiomack kwenye iOS, Android. Endelea kusikiliza ngoma kali ya msanii unayempenda, ingia pia audiomack.com. Keep streaming guys, kumfanya your favorite artist ashike nafasi ya kwanza au ashike nafasi za juu. Wiki hii hapa kuna wasanii ambao wamepoteza hizi nafasi ambazo zilikuwepo wiki iliyopita. Kuna ingizo jipya humu ndani zimeingia, kuna ngoma zimetoka, kuna ngoma zimepanda, ngoma zimeshuka. Kwenye Audiomack Top Songs zinaingia ngoma 100 kali. Mimi nakuletea ngoma 10 kali, the hottest songs of the week, ngoma 10 kubwa ambazo zimetoka Afrika lakini zimefanya vizuri Tanzania. Until next week guys, mimi ni Lil Ommy the MVP, half man half amazing, king of interviews, TZ most wanted. Tunakutana tena wiki ijayo kuja kucheki ngoma zipi kali. Marioo atakuwa yuko nafasi ya kwanza au atashuka? Nani atapanda? Nani ataingia? Nani atatoka? You already know. Yo Baro, we made it man. Wa kutosha.